TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, vonyote mujue hili TV Al-Haajar TV bora.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhawati fil iman, ni ustadha wenu Ustadha Hafsa Ahmad Diko, na swaha yangu ya leo ni maneno matamu ambayo ametuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-Islamu nadhif, dini ya Uislamu ni safi. Fatanadhafu, basi jisafisheni, kwani hatoingia peponi ila aliye msafi. Hapa tuzungumzia usafi gani? Kuna usafi wa akili, kuna usafi wa moyo, kuna usafi wa mwili, kuna usafi wa mavazi na kuna usafi wa sehemu unayoketi. Tukumbuke kwamba al-ummul madrasa awwalul madrasa, sio madrasa tu, mama ni chuo, chuo cha kwanza. Tujiulize sisi katika hii masala ya usafi, vipi tumekuwa ni sababu ya mujtamaa au society kuwa safi? Kivipi? Malezi tunayowapa watoto wetu wanatuangalia sisi kama walezi wao. Wewe mama ukiwa ni msafi, mawazo yako yakiwa ni masafi, watoto wako watakuwa na mawazo masafi na wataishi wakiwa ni wenye fikra nzuri na safi katika maisha yao. Lakini mama una mawazo potovu, una mawazo machafu, pia watoto wako au wale wanaokuzunguka pia na wao wataigiza, na hivyo ndivyo itakavyokuwa generation yako. Usafi wa moyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhakikishia kwamba kurudi kwake Mwenyezi Mungu, atakaowachagua kuingia katika rehema yake ni wale watakaorudi kwa Allah, illa man ata Allahu biqalbin salim, watakaorudi kwa Mwenyezi Mungu na moyo ambao kwamba umesalimika, umesalimika kutokamana na amradhul qulub, maradhi zote za nyoyo, ikiwa ya kwanza ni ukafiri, kisha ushirikina, kisha kiburi, kisha chuki, uhasama, hasad, hasira na mengineo katika maradhi ya moyo. Jisafishe dadangu katika imani. Tutazungumzia katika kipindi chingine vipi tutatakasa nafsi zetu na tutaisafisha nyoyo zetu, lakini kwa leo tutaielezea tu introduction ya tahara au usafi, na nasema safisha moyo wako, na utasafisha moyo wako kwa tauhid, utasafisha moyo wako kwa Qur'ani na adhkar na mengineo. Kisha usafi nyingine ni usafi ya ulimi yako, namna unavyozungumza wewe, maneno yanayokutoka mdomoni uangalie unasema nini. Je, maneno yanakuwa ni yenye kuleta athari njema? Ni maneno yenye kujenga au ni maneno yenye kubomoa? Kwa sababu ya maneno tu. Jua kwamba ulimi ni kiungo ndogo na nyepesi sana, na kile unachokitoa mdomoni hakirudi tena. Chunga yale unayosema, hakikisha umejisafisha na utajiepusha na uchafu wa mdomo kwa wingi wa kusoma Qur'an, wingi wa adhkar, na mazungumzo unayozungumza lazima iwe ni akheri. Kama si akheri, unakuwa ni mchache wa kuzungumza, una prefer unyamaze. Kisha usafi wa mwili wako. Kina mama, mimi ningepata nafasi ya kutosha kuchambua usafi kwa wanawake. Tunakosea, tunalaumu kwamba hatupendwi, tunadharauliwa, sio na waume zetu tu, ila tunadharauliwa na jamaa na marafiki. Lakini sisi hatujui baadhi yetu kujiangalia sisi wenyewe. Tuwe ni wasafi wa mavazi, miili Na sehemu tunayokaa. Wewe mama jiulize, je, mtoto wako anajivunia? Hata tusiende mbali mume, manake sisi huona kila kitu tunachokifanya tuwafanyia ume zetu. Tujiangalie sisi wenyewe. Jiangalie saa hizi tu unavyonisikiliza mimi au unavyoniona. Are you proud of yourself? Je, unajivunia kama mwanamke? Wewe mwenyewe ulivyojiweka. Je, inakuinulia heshima yako, inakupa hadhi? Sehemu unayokaa inavutia? Yote ni usafi, dada zangu katika imani. Usafi wa mavazi. Waweza kuwa wewe ni msomi, waweza kuwa wewe ni mchapakazi, lakini usafi wa mwili wako, usafi ya sehemu unayokaa wewe mwenyewe ni kibarua. Hasatan katika hii century yetu hatufanyi kazi, tunao ambao tunawalipa kutufanyia sisi kazi, lakini tunajisahau. Kuna usafi ambayo kwako wewe ni fardhul ain, ni faradhi ya lazima na ni lazima uitekeleze wewe mwenyewe, si mwingine. Atakufanyia mtu kamlipa, lakini ambayo umejifanyia wewe mwenyewe inakuwa ni bora zaidi. Kina mama, tumepoteza heshima yetu, tumepoteza ndoa zetu kwa kushughulika na mengine. Tukitoka mashallah, tutajipamba, tunavutia. Hata kuna sehemu ambaye kina mama hawajaoga masiku kadhaa, lakini atapaka makeup, atavaa nguo nzuri, kisha atajispray juu. Hiyo harufu itakuwa ni ya muda gani? Kisha baada ya muda kuna kuwaje? Uko katika sehemu au umeamiliana na watu, unaona watu wanajitenga na wewe, wasema mbona walinidharau pale, lakini umetoka nyumbani umejiangalia uko smart, lakini ulisahau usafi, uchafu huwa haijifichi, harufu mbaya huwa haijifichi. Sasa tusiwafukuze jamaa zetu, watoto wetu, waume zetu ndani ya majumba yetu kwa sababu ya usafi. Tukija katika usafi nyingine sasa, ambaye ni kalbia, na hii kalbia tujue ibada zetu haziwezi kutimia mpaka ibada ya moyo, viungo vya mwili na sehemu tuliopo ikaweza kuwa ni safi. Huwezi kuwa wewe ni mswalihina na pale unaposwali ni pachafu. Hauwezi kujiona kwamba wewe unaswali au unafanya ibada ya muhimu, lakini kuna ibada ya kwanza ambayo haujaitekeleza, ambayo ni usafi au tahara yako. Kina mama, tunakosea sana tunapozungumzia mambo ya tahara. Hii tahara tunapuuza, bora ni kuoga tu. Lakini jiulize, ukifunga macho sasa unadaiwa swala ngapi? Huenda umemaliza zile siku zako za hedhi, lakini bado unasema nikipata time nitajitwahirisha, au unasema ngoja nisubiri labda itarudi. Wewe unamfanyia Mwenyezi Mungu timing. Mauti ikikufika unarudi kwa Allah, una uchafu wewe, hata uchafu ya janaba. Sema nywele zangu nimeset mwenyewe, au nimeitia kem, au nimejipamba, utaoga nusu, ambapo Uislamu umetuelekeza mambo ambayo kwamba ni wajibu kwako wewe, yakikupata ni wajibu kwako wewe kuoga. Sakina mama, tusipuuze. Umemaliza periods zako, usichelewe, jisafishe ili urudi kwenye ibada, malaika wema wawe ni wenye kukuzunguka. Sipuuze starehe yako ya muda mfupi, masekunde au madakika na mume wako, lakini ukashindwa, hauwezi kuoga. Ni uvivu au ni uchafu tu au ni tabia tu ya kimaumbile, ukapuuza. Wewe unatembea na janaba, kila hatua unayokanyaga hujajisafisha. Je, ibada yako inakubalika? Mwingine amejifungua mtoto bado ananyonyesha, ashamaliza siku zake, damu ishakauka, lakini asema sijamaliza siku 40, sijajitwahirisha, sijaita watu kutia dua nyumbani. Kisha muda na masiku ambaye anafaa kutekeleza ibada muhimu inamuondokea.
Tushikamane na usafi dada zangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.